Halo ndugu yangu. Namna gani Mr. President of Kenya? UK ulifika salama? Kwa hivyo safari ilikuwa mzuri kabisa. Najua bwana uliniachanga bwana kwa airport nikiwa stranded bwana. Eh? Nikiwa nimekanyaka red carpet peke yangu nimesimama tu hivi bwana wewe ukaenda. Kenya hatuna ubaya hata kidogo. Ni vile tu saa zingine nasikia Wakenya wanalalamika mafuta imepanda juu, vitu zote zimepanda, lakini najua ukirudi mambo yote itakuwa sawa. Bwana Mr. President sir. Sasa nauliza nilikuwa nauliza hiyo kitanda yako ya State House. So unajua ulikuwa umekaa tu siku kidogo bwana, ulikuwa umelalia tu siku kidogo alafu ukaenda. Sasa najua sasa hata haina joto. Na mimi umeniachia mamlaka bwana. Nilikuwa nauliza kama naweza lalia siku kidogo zenye zimebakia ndio urudi. Eh, ndio nipatie joto kidogo. Ukirudi wewe utapata mambo iko sawa. Si unajua wewe ni ndugu yangu bwana. Ati nisilalie? Ati naingilia mambo yako private? Hapana ndugu yangu, usiseme hivyo. Si unajua tumetoka mbali na wewe bwana. Eh. Okay, sawa sawa, lakini hapo hujanifanya mzuri bwana. Na sasa kama ungekuwa unajua hivyo si ungeniachia hizi funguo bwana, namna gani bwana? Unaniachia mpaka funguo za bedroom yako na mimi sasa nilikuwa nafikiria sasa mimi vile umeniachia mamlaka naweza enda kulala mpaka kwa hiyo kitanda. Hmm? Mpaka pipi yangu alikuwa amefurahi sana bwana. Leo tunalala kwa kitanda ya president. Eh. Okay, sawa sawa, haina shida lakini hapo bwana, bwana ungefanya kakitu. Okay, sawa sawa. Na ukirudi bwana usirudi tu mikono miwili vile ulitoka hapa bwana. Upepe hata kama ni kamuchere bwana. Hmm? Eh. Pepe hata kama ni kamuchere kitoko bwana uniletee bwana. Tumetoka mbali na wewe ndugu yangu. Ati suti. Yenye nilikuwa nimevaa ilikuwa ipisha. Hapana ndugu yangu usiseme hivyo. Jana nilikuwa nimeenda nikaongea na yule jamaa mwenye alikuwa amenitengenezea. Akaniambia leo atanitengenezea ingine itakuwa mzuri sana, itakuwa inafanana na hiyo yako yenye unafanga. Mambo itakuwa sawa mkubwa. Si unajua lazima tufanane. Tumetoka mbali na wewe. Sawa sawa. Nakwambia umenifanya mzuri bwana, umenifanya mzuri bwana. Najua hii kiti bwana. Imagine nimetoka kwa deputy to president. Eh? Siku kidogo tu nimekuwa president. Eh, nakwambia ni Mungu bwana. Asante sana ndugu yangu. Enda ukirudi tutaenda kukunywa kachai bwana. Tutaenda kukunywa kachai na nitalipa mwenyewe. Asante sana bwana. Wasalimie sana, wasalimie. Okay, uwe na wakati mwema nakungojea huku. Sawa sawa, asante. Okay. Ndugu yangu bwana naye anakataa tu nilalie hii kitanda bwana ya president na ameniachia mamlaka yote bwana. Hapo acha nifanye mzuri. Angewacha tu nilala hata kama ni siku 2 peke yake. Nisikie vile kitanda ya president na mtu anasikianga akiwa amelalia. Hmm? Nasikianga mtu anasikianga akiwa ni kama ako kwa hewa bwana. Anasikia mzuri bwana. Hmm? Ni sawa tu, acha akuje.